Basi na mimi kuanzia siku ya leo nitaanza kula vizuri, kutengeneza mwili niwe kibonge, ili wakija kuniteka basi nitumie advantage ya mwili wangu mkubwa kuweza kujiokoa. So bwana, asije akakwambia mtu kwamba unene una hasara tu, kuna muda mwingine unene una faida. Huyu jamaa kama si kuwa mnene basi alikuwa anabebwa vizuri kiulaini, lakini alitumia advantage ya mwili wake kuweza kukabiliana na hawa watu ambao walikuja kudai kwamba wao ni polisi na wamekuja kumchukua wampeleke kituo cha Magogoni. So bana, hili ni tukio ambalo limetokea jijini Dar es Salaam na linatajika kwamba ni tukio la utekaji, na ye mwenyewe anasikika akisema kwamba wanaenda kuniua. Hiyo ndo kauli kubwa kabisa ilikuwa ikisikika, na alikuwa akibisha kuingia. Hatujui nini kipo nyuma mpaka jamaa wanataka wamchukue ama wanataka wamteke, lakini tushukuru kwa huyu ambaye alirekodi hii video, lakini si hawa watu wengine. Jamani, Watanzania tumekumbwa na kitu gani? Yaani tunaliona tukio la utekaji alafu tunachukulia nomo tu, tunachukulia kawaida. Watu wamekuja hawana hata gari la polisi, wamekuja tu na gari la kawaida, eti kisa wana pingu na bunduki basi ndo akubebe. Hapana bro, bisha tena, kataa kabisa, ikibidi pigana, kama jinsi ambavyo mshikaji alivyoonyesha kuwa serious na kupingana na hiki ambacho kilichotaka kumkuta. By the way, kutokana na matukio ambayo yameendelea kutokea, basi tahadhari ni bora zaidi, ama kujitetea kunahitajika zaidi. Mtu kama kaja na hana utambulisho aina yoyote ambao unamuonesha kwamba anatokea sehemu fulani, anafanya kazi fulani, basi usikubali kuchukuliwa kizembe. Aisee, utakuja kujuta. Hakikisha huyo mtu bwana anayekuja basi hata aje na mjumbe, lakini pia watu wawili watatu waweze kulishuhudia hilo tukio live. Lakini aisee, kwa hiki nilichokiona, sisi Watanzania ni waoga sana. Jamaa anachukuliwa, anapiga kelele, kuna watu pembeni wanatazama tu tukio alafu hawana lolote la kufanya. Hivi Tanzania ndo tupo hivi kweli? Da, imenisikitisha. Lakini embo acha nikuachie hii video, lakini kikubwa tu kwamba jeshi la polisi wamesema wanafuatilia waweze kujua hao watu ni kina nani na namna gani vipi. Kwa hiyo bado analifuatilia hilo tukio, lakini kuna watu ambao wanasema mengi kwenye mtandao wa X, basi ingia huko, nenda kajionee, utayagundua mengi na utayajua mengi. Lakini acha tu nikuwekee hii video uisikie jamaa jinsi alivyonusulika kutekwa. Tumshukuru aliyerekodi, Mungu ampe uhai mrefu. Bye bye.
Enda kuuawa!
Nani?
Enda kuuawa! Ai! Enda kuuawa! Saidiani, enda kuuawa! Siwajui.
Kama msasi hapo tutakuua.
Hamna! Saidiani!
Sasa nani?
Saidiani!
Sisi maskari wewe vipi?
Saidiani gogoni! Naomba saidiani na gogoni! Sio chapo.
Twende gogoni. Twende gogoni.
Eh! Saidiani!
Tutakupata.